Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Hautaogopa vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolifuata, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia leo inatuambia Bwana ni mchungaji wetu na ni nuru yetu kila mahali ambapo tunaenda. Ijapokuwa tutapitia majaribu ya kiasi gani, kwa sababu leo ni siku ya kwenda kwa maji, majaribu ni mengi. Unaweza kuwa umetoka kwa maji unakuja mtu anakuchokoza tu na hujamfanyia kitu. Unajipata umemtusi. Siku ya leo ni siku ya majaribu kwa wanamaji, lakini jitie hofu kwa sababu Bwana ni nuru yako, atakuwa na wewe kila hali. Ataishi na wewe maishani mwako kama utamkubali na mkumbatia maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu ni mengi, vikwazo ni vingi, vitu vingi vitapatikana siku ya leo, lakini mtazamie tu Bwana Yesu, ndiye nuru ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia leo inajaribu kutuambia ijapokuwa utajikwaa kwa jambo lolote, kujikwaa si kumaanisha utajigonga uanguke. Maybe mtu atakukwaza kwa njia moja, ama mtu atakutusi, ama mtu atakufanyia jambo ambalo halitakufurahisha. Mtazamie Bwana, usimjibu hata chochote. We muangalie tu, mtazamie Bwana, atakujibu maombi lako lote. Atakuwa mpigamizi kwa njia zako zote. Atakupigania vita ambavyo wewe mwenyewe huviwezi. Atakupigania chochote ambacho unaenda kukumbana nacho siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa kwa meeting fulani, kuna preacher alikuwa alituibiria akatuambia akiwa shule kulikuwa na dancer, like mtu like si wewe, kuna kila mtu ako na hobby yake. So kulikuwa na mtu alikuwa anapenda kudance. Na hiyo siku shuleni kwao kulikuwa na Minister of Education alikuwa anakuja kutembea. So au kama huyo mtu, kama huyo kijana amekaa, wakachukua mkia wakaenda wakamfungia huku nyuma. Ndio like akienda kudance asiwin. Akienda kudance like watu wachekelee asiwin. Sasa ikafika hiyo time ya huyo kijana kuja kudance hapo mbele. Akakuja akidance na hiyo mkia ikitingika ikitingika. Wao wakifikiria like hao walikuwa wanafikiria wamemwangusha, lakini Minister of Education vile alimuona akasema huyu kijana ako na talent, na from that day alisponsor his education. Sasa hiyo story inajaribu kutuambia nini? Watesi wanaweza kuwa wanakuandama kwa njia moja au nyingine, kama vile waliandama huyu kijana wakimwekea mkia. Wanaweza kuwekea vitu ambavyo wanaona wanakuangusha, lakini mbele ya Mungu wanakusongesha mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. So japokuwa chochote ambacho unafanyiwa, usipigane kwa vita ambavyo ni vya mkono. Pigana vita ambavyo ni vita vya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu atakukumbatia, atakuweka katika nuru ambayo wewe mwenyewe huijui. Bwana Yesu asifiwe. So Jumapili ya leo nataka tu ukae katika nuru ya Bwana ukijua Yesu wako katika vita vyovyote ambavyo anavipigana. Yesu atanikujia katika chochote ambacho napitia. Atanielekeza katika njia ambazo mimi mwenyewe nataka kuenda. Atanielekeza katika njia zozote ambazo mimi mwenyewe naona ni njia ni za kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Biblia tukiendelea inatuambia neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Sasa unapokufa na kufufuka siku ya leo katika Bwana Yesu, na ukae ndani ya Yesu, ufanye matendo ambayo yanamfurahisha Yesu, matendo ambayo yatamfurahisha Bwana Yesu.